Kwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine na waleteni somo lingine bana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambaye ametujalia tukutane katika jamii yetu ya YouTube. Bana, ndugu yangu Priest Dani aliniomba nifundishe nyimbo ya Joel Lwaga Yote Mema, nikawa na fresh tu kama nilivyosema bana, kila mtu akiwa na ombi sana tu, kama kuna kitu nataka kujua, kuna nyimbo nataka nipige bana, usisite, acha comment, dondosha ujumbe chini, nitaipitia afu nitakuletea funzo bila kuchukua ni muda wenu. Nadhani nyote nyimbo mnajua ni nyimbo ina kodi nne tu, kodi rahisi, ina G sharp minor, alafu inaenda kwenye E major, alafu inaenda kwenye B major, alafu inaenda kwenye F sharp major. Basi nyimbo haibadilike, ndio inazunguka hivyo hivyo hadi inaisha. Sasa katika watu ambao hamjazoea kupiga bar chord, ndo kwa sababu nyimbo unaona ikiwa kama kwenye A sharp, A, N, G sharp minor. Kama unajua kupiga bar chord ni kupeleka faster faster, shika A minor kama hivi, tuma hivi vidole viwili vya mwisho hivi hapa, unaona A minor, alafu chukulia kama kidude hiki hapa cheusi ndio kimekushikia, basi weka kidole hiki kidole cha kwanza ndo kama umeshika nyuzi zote hizi, alafu chukua hivi vidole viwili kama unavyoshika minor hivi, E minor ushike kama hivi, alafu unavuta hadi kwenye fret ya 4. Unaona? Kwa hiyo ndio unakuwa na E minor. Hii inakuwa minor chord. Ukiweka kidole chini kwenye nyuzi ya tatu inakuwa major minor. Na ndio ukishuka chini kama hivi, ukirudisha kuchukua vidole viwili alafu kiweka kidole cha pili chini kwenye nyuzi ya tatu inakuwa major, inakuwa E major. Kwa hiyo ukipandisha hapa ndo tuna nini, tuna G sharp minor, alafu inaenda kwenye E major, alafu inaenda kwenye B major. Kama unajua jinsi ya kushika B major ni vile vile kama tunavyoshika A major. Watu wengine wanatumia vidole vitatu kwa, lakini sasa hivi tutatumia vidole vitatu hivi na cha mwisho, alafu nachukulia vile vile kama nilivyokuonyesha, kama kidole hivi kimekushikia, alafu navuta kwenye fret ya ngapi? Fret ya 4, ila unabaki kila kitu hapo kwenye fret ya ngapi? Fret ya pili. Lakini mimi napenda kutumia kidole kimoja hivi na kikunja kama kinashika nyuzi tatu hizi za kati hizi, alafu kingine ndio kinashika zote hizi. Unaweza kupiga kwenye nyuzi ya 5 tu. Akisha nyuzi ya sita umeiacha ukipiga. Basi alafu ndo unakuja kwenye F sharp major. Kama ulivyoshika E hapa, vuta hadi kwenye fret ya 4, alafu unabaki kwenye fret ya pili kila kitu. Kwa hiyo utakuwa na G sharp minor, E major, B major, alafu narudi kwenye F sharp major. Hapa sasa tuko katika key ya nini? Tuko katika key ya B. Tuko katika key ya B. Tukienda kinamba hii inakuwa 6, unaanza 6, unaenda 4, unaenda 1, alafu unaenda 5. Nikiweka katika key ambayo unaweza kuelewa, kwa mfano niweke katika key ya C, kwa hiyo inakuwa C inaanza na 6, 6 ni A minor. Nimebadilisha key, alafu naenda kwenye 4, tunaenda kwenye F, inaenda kwenye 1, unaenda kwenye C, alafu inaenda kwenye 5. Kote kote tunapika katika key ya C. 6 4 1 5, yote mema, yote mema, da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Kwa unaweza kubadilisha kitu tofauti tofauti, mradi unajua namba. Kwa hiyo kitu kingine muhimu ni huku. Hii huku ni chini juu juu chini juu juu chini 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 chini juu juu chini juu juu chini.
Katikati tunasikia naweka kuna vile vionjo kidogo na viweka kama unaweza kuweka, yani ile ni strumming. Unajua strumming siku zote unasikiza drums zinavyoenda afu unafuata. Yani unaweza kama ni mtu ambaye kutumia is picking kama una kama yeah. Ama kama umegundua hapa napiga bass tu afu na bass afu nazivuta afu nashuka na huku bass nazivuta then so mara mbili. Kwa hiyo hapo ndo nyimbo yenyewe jinsi ya kuipiga. Beni kuchukua na hamna kitu kingine, hamna zaidi ya hilo, ni hizo kodi nne tu unazozipiga. Basi ndugu zangu, nashukuru sana, Mungu awabarikini. Na kama una ombi basi lishushe. Kama huja subscribe kwenye channel yangu hakikisha una subscribe, na pitia katika video zangu, kuna vitu tofauti tofauti, mafunzo mbalimbali, jinsi ya kupiga lead, jinsi ya kupiga acoustic na kujifunza nyimbo mbalimbali. Basi hakikisha una subscribe, una share na unaacha comment kama kuna kitu unataka kukijua. Basi Mungu azidi kuwabariki, tuonane kwa video nyingine. Asanteni.